Sawa sawa. Hiyo kazi safi, mtaa kwa mtaa, shamba kwa shamba. Na miti ya asili imejaa hadi la. Hiyo mwanangu inakubariki sana miti ya asili. Ukipiga hiyo kuna elimu hiyo. Kwa mfano unaona hiyo misuku hiyo. Ukipiga mkaa wake.
Uko vizuri sana
Mkaa wake. Mbona sisi tunachoma sana kule. Sema ila msuku sana sana kwenye kuni.
Eh, kwenye kuni hata huko unaona.
Hatari.
Ila huku mkaa naona ni miombo.
Miombo sasa ndio mashine ile.
Eh.
Alafu kuna unafahamu ile ambao wanakuaga wanyama inaitwa miba ile. Huko haijajaa sasa imejaa ile njiani kama unaenda wapi? Kama unaenda Dodoma huku Morogoro. Ina miba nyingi ile.
Hivi.
Wanaita sijui nini ina miba hivi inakaa jangwa jangwani ile.
Eh.
Baba mkaa wake ni hatari.
Inakaa mchongoma.
Eh, inakaa yani inakuwa kama michongoma ni mti kafulani kuna kula fungula majani madogo madogo. Wanakula kula twiga nini? Wanatoa mkaa ile hatari mkaa wake.
Anapenda kula na tembo.
Eh, hiyo hiyo. Inatoa mkaa mmoja hatari sana.
Hiyo nimeiona na mtumbo kule Likuyu.
Eh, kweli kweli hiyo hiyo.
Eh, kule ipo.
Kule umecheza kote kule.
Nimetoka juzi, nimetoka kozi juzi hapa.
Ah, kumbe ulikuwa kozi bwana.
Eh. Eh. Halo.
Vizuri kupambana mwanangu, kila sehemu unapita.
Eh. Mapambano hayachagui sehemu.
Likuyu huko. Ah, uko mbali mjomba huko. Kata Mkongo ile yote.
Eh.
Hata mimi Mkongo kule kuna maeneo ndo nimedakadaka kule.
Ah.
Mimi huko nyumbani huko Songea. Kwa hiyo kule Mkongo kule kuna maeneo sasa tumedakadaka huko.
Kwa ajili ya uwekezaji.
Hayo uwekezaji. Kule wenyewe si unaona msitu pori ulivyojaa.
Asi wenyewe kambi yetu ilipokuwepo pale.
Eh.
Nazungukwa na kambini kwetu kuna geti tatu zote zinalindwa.